Je, bado endelea kuitazama E-News kupitia EATV. Tuko live kutoka pande za Ramada Inco. Tupata live na kubwa zaidi ambalo limetuweka hapa ni tamko la mfalme. Tazama East Africa Television kupitia YouTube au kwenye Facebook, unatazama duniani kote. Sasa kama una mwanao yuko hata nje ya mipaka ya Bongo hivi, unaweza kumtumia link ukamwambia oya, mfalme anazungumza leo. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kweli inaambatana na michongo tofauti tofauti ambazo ni surprise. Yeah man, utapata time ya kuifahamu au ya kuitazama live kupitia East Africa Television today. Hii ni E-News. Mimi naitwa King Smash na muda si mrefu kutoka nao Ali Kiba atazungumza na waandishi wa habari na kile ambacho kana kizungumza itakuwa ni tamko fulani hivi. I hope kama ni shabiki wa muziki wake basi utaondoka maybe una smile.
Taarifa ya Ali Kiba kuzungumza na waandishi wa habari. Tunafanya kinachoendelea pamoja na Ali Kiba. Nadhani baadaye taarifa nyingi sana zitatoka kutoka kwake mwenyewe ndani ya matamko ambayo atayatoa. Lakini mjini pamekuwa na stori nyingi sana tangu taarifa za tamko la leo kutolewa. Kwa hiyo nadhani watu wanasubiri kusikia ni nini kitasemwa hapa na Ali Kiba. Lakini ratiba ni ndefu pia kwa siku ya leo. Kuna vitu vingi vya kufanya kama ambavyo tunajua, baada ya tamko patakuwa na after party itafanyika Elements, na huko pia kuna vitu vingine vitafanyika, lakini hapa pia tuna vitu vingi. Mfalme King Kiba aweze kutuambia kile ambacho ametuita kumsikiliza siku ya leo. Baada ya
Hii inaonyesha jinsi tamko na tamko hili, yani I wish ingekuwaje, yani hata sielewi, lakini kiukweli hili kweli tamko na jinsi nilivyokuwa keen sana kutaka kujua eh? Nawashukuru sana. Nitasoma kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo nimekaa nimejiandaa na nimechukua muda wangu na kuandika hivi vitu kwa kuheshimu Watanzania, wapenda burudani, waandishi wa habari, wanasiasa, viongozi wote wa rika mbalimbali, wa nyanja mbalimbali na vijana wote mpaka wazee. Kwa hivyo mtanielewa kwa hilo. Okay. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Nashukuru sana kuitikia wito wangu. Tamko rasmi ndio habari. Tamko rasmi la Ali Kiba. Hiyo ndio hashtag. Na bila kupoteza muda basi ni vema tukaendelea kitu chetu Ali Kiba Unforgettable. Ali Kiba Unforgettable ndio jambo kubwa sana ambalo limetuleta sisi wote hapa, lilofanya mpaka mimi nikawaita waandishi wa habari wachapa kazi ambao nimezoea kufanya. Lakini nafikia wakati kuna mambo yanabadilika, nafikia wakati kiwaita mtatokea. Mimi Ali Kiba, ukisha mwaka huu wa 2019, huu mwaka ukiisha nitakuwa nimetimiza miaka 17 katika muziki wangu wa Bongo Flava. Saba. Yeah? Muziki ambao umekuwa ukikua kila siku, unatengeneza njia na ramani, ajira kwa watu mbalimbali hasa vijana. Kwa hivyo tayari ni kazi ambayo inaheshimika kutokea hapo. Ninyi waandishi wa habari ni watu ambao mmeweza kuweka mambo sawa, pia kuwaonesha watu kwamba mziki ni ajira kubwa sana, kwa sababu nyinyi mko mnatufatafata sana. Tuonekana kama leo bwana Ali Kiba kaonekana Twanga Pepeta kwa sehemu fulani, ama leo Ali Kiba amefanya kitu fulani, ama Twanga Pepeta unaingiza kitu fulani. Kwa it means kwamba nyinyi hapa tunawafanya mapanyaje, mapata habari na nini. Sio umbea, watu wanaita umbea, lakini ni wanahabari, nyinyi ni wanahabari. Umeelewa? Kwa hivyo mnaelewa kwamba muziki ni kazi kubwa sana ambayo imebadilisha maisha yetu sisi wote hapa. Muziki huu kwa upande wangu umenipa na kuniwezesha kuwa na vitu vingi sana. Na namshukuru Mwenyezi Mungu, watu mbalimbali waliokuwa na mimi tangu naanza mpaka, unaelewa? Fans of Ali Kiba, mafans wafuasi wa Ali Kiba, nawashukuru sana.
Mpaka nitakapoingia miaka 17 na wananipenda na kunipa support vile vile. Hata mara nyingine upendo wao kwangu na kwa mziki wangu unazidi kuongezeka, hivyo nazidi kuwashukuru. Hivyo basi nami leo hii kwa nini nisiwashukuru? Kiba nitawaletea Ali Kiba Unforgettable Tour. Ali Kiba Unforgettable Tour ina vitu vingi sana ndani yake. It's not just a tour wala concert. Sawa? Sio tu tour ama concert. Kuna vitu vingi sana. Na watu wanaopenda mziki wangu, hasa mziki wa Bongo Flava. Mziki wa Bongo Flava, vile vile mziki wa Ali Kiba katika Ali Kiba Unforgettable Tour. Tutakuwa na mambo mengi sana makubwa. Vijana, hiyo in Swahili. Lakini in English ni career building kwa wanafunzi wa vyuo. Okay, sawa. Hapa mimi na timu yangu kwa pamoja na wasanii wenzangu ambao watanishika mkono kwenye tour hii. Tutapita katika vyuo mbalimbali katika mikoa tutakayo bahatika kutembelea ili kuongea na wanafunzi wa vyuo. Elimu kubwa, halafu wanaingia kazini na mtaani. Kuna vingi sana wanahitaji kujua kutoka kwa watu, kutoka kwa watu kama sisi. Pia naamini mchango wetu kwao utakuwa na tija sana, kwa sababu mfano mimi ni msanii. Sijawahi kuota kama nitakuja leo kusimama au nitakuja kuonekana mtu fulani, nitakuwa kuwa role model wa wasanii wengi kwa watu wengi. Hata siku zote kuongea kwa wanafunzi wa elimu ya chini na ya juu. Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Umeelewa? Ukifeli shuleni haujafeli maisha. Labda Mwenyezi Mungu atakufaulisha ukienda kupractice huko uraiani. Ni kweli ama uongo? Yep. Alright. Kwa hivyo hilo ni la kwanza. Umeelewa? Hilo ni la kwanza ambalo nilisema hapo, linaitwa ujenzi wa ndoto kazi. Medical camp hii ambayo itakayofanywa hapa, kwanza nitawashukuru sana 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 Wizara ya Afya. Wizara ya Afya ambayo ikiongozwa na waziri wake. Hawa wametupa mkono mkubwa sana, wametushika mkono mkubwa sana madaktari haka kila sehemu ambayo tutakwenda. Lengo la kempu hii ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure. Sawa? Lengo ni kutoa huduma ya afya kwa watu mbalimbali bure kabisa bila kuwachaji. Tutatenga eneo katika kila mkoa tutakaopita ambao wananchi wa rika mbalimbali, watoto. Communicable disease ni kama magonjwa haya ambayo watu wanakuwa nayo afu na muda mwingine anapuuzia kwa sababu hayana nini, lakini ni hatari kama malaria. Malaria ni hatari sana. Vile vile kuna magonjwa ya masikio, magonjwa ya ngozi, kuna watu wanaumwa wengine watapewa referrals kwa ambao watatibiwa. Hivyo tuna timu ya madaktari bingwa kutoka Muhimbili na Mloganzila. Ya? Mloganzila. Na tutatumia madaktari wa mikoa husika vile vile. Ni lazima uende sehemu pia ujumuike na wahusika vile vile. Kwa hiyo hiyo tumeona ni msingi, na tuna imani kabisa kila mkoa kuna Wizara ya Afya imewekeza, imeweka vitu ambavyo vinatakiwa kweli kila Mtanzania aweze kupata huduma inayotakiwa. Kwa hiyo madaktari wote bingwa wako katika kila mikoa. Na imani, naamini jamii mbalimbali zitafurahia na hili na tutakalojitokea, naamini jamii mbalimbali watafurahi na hili na watajitokeza kwa wingi, na makampuni vile vile, makampuni mbalimbali yatajitokeza kama Asas walivyojitokeza na kuwa pamoja na sisi, kwa sababu ni watu ambao wana mchango mkubwa sana katika jamii. Walivyotushika mkono kiukweli Asas kwa hili pia, ukiachana na kutoa tu huduma ya afya, Tutakuwa na elimu ya madaktari hao hao ambao tutakuwa nao kuhusu ugonjwa wa Ebola. Umeelewa? Kwa watakaojitokeza na kupima afya katika maeneo hayo. Hilo litakuwa ni swala la pili la medical camp, which is sisi, mimi na timu yangu Ali Kiba Unforgettable, imeona ni vizuri kuwatendea, kuwafanyia fadhila, na kama nyinyi waandishi wa habari mtahitaji kuongozana na sisi, tutawashukuru vile vile. Okay? Jambo lingine tutakalolifanya ni kwa sababu passion yangu mimi ni napenda sana mpira. Mimi napenda sana mpira. Napenda mpira kwa sababu natamani sana hii ifanikiwe, japokuwa sitacheza hiyo siku. Nitakuwa na coach, sawa eh? Timu yangu nitakayoitengenezea pale, timu yangu nitatengenezea pale pale mkoa husika. Sawa? Nitachagua wachezaji. Sitakuwa natoka na wachezaji huku mpaka huko, ufike huko. Kwa hivyo ni kwa sababu passion yangu ya kucheza, ya kupenda mpira kiukweli imekuwa mbele sana katika macho yenu. Hata nyinyi mmeona jinsi gani hata mimi nilichukua muda wangu kwenda kucheza mpira Coast. Nilikwenda kufanya mpira Coast Union, nikaweza kucheza at least katika biography yangu, history yangu ya Ali Kiba kwamba alicheza pia Premier League. Umeeleweka? Nitashirikiana na wasanii wenzangu kama nilivyosema hapo mwanzo. Baada ya kuzungumza na kukaa na jamii yangu, sasa wale wapenzi wangu wote wa kusakata rumba, wa kusakata rumba wa mziki wangu, nitakuwa nadondosha bonge moja la show, bonge la concert litakalofanyika. Ulikuja kwenye kufunga mwaka, kama ulishakuja katika kufunga mwaka na King Kiba, nishirikiana na mimi kuperform, lakini wengine vile vile walikuwa na nyimbo zao wakafanya. Sawa eh? Pia kutakuwa na uwepo wa surprise nyingi. Surprise nyingi kwa miaka hiyo kadhaa ambayo kwa ya kutimiza miaka 17. Yeah? As a legend. I refer myself as a legend, sio? Jamani. Sio kweli? Eh, katika mziki unaelewa ni kitu gani ambacho nazungumzia. As a legend nimewashuhudia, nimeshawasaidia wasanii wengi sana na kuwafungulia. Ni siku ambayo unajuaga watu wazee wa zamani wanasemaga mvua ikinyesha Mwenyezi Mungu anafanyaje? Dua yote inakubalika. Sisi ndio tuna believe hivyo. Umeelewa? Kwa hiyo siku mwenye kipaji cha hali ya juu, uandishi. Naposema uandishi namaanisha anaandika kweli. Uandishi na utunzi ni tofauti bwana. Si ndio? Nyinyi wana sanaa, waandishi habari, habari si ni sanaa? Yeah. Utunzi na uandishi ni tofauti. Umeelewa? Tusema hapa ni kwamba vyote hivyo anavyo huyu bwana. Na melody vile vile, Christian Bella anasemaga yeye ndio king of melody. Tunakubali. Hii vile vile ukiwa king pia unakuwa na wafuasi. Unakuwa na wafuasi na watu ambao wanakusikiliza, eh? Yeah, kwa hivyo na imani Tommy ni mbaya wa melody, lakini vile vile Christian Bella tumpe heshima yake hasa katika uimbaji. Kwa hivyo ningependa usimame kidogo wasalimie. Anaitwa Tommy Flavour. Makofi jamani, mpigieni. Leo nimemintroduce msanii mpya. Bali hawa Tommy, nakwambia leo nakuchana. Hawa waandishi wa habari wakiamua wewe uendi kokote. Uongo jamani? Si mnamvizia tu Tommy kaenda wapi? Mvizia mnamchafulia mbali. Yaani Tommy ndugu yangu itabidi ubehave. Sawa? Lakini vile vile hawa ni watu muhimu sana kwetu. Watu muhimu sana kwetu na kiukweli tunawashukuru sana. Vile vile nitaomba msamaha sababu unapigiwaga simu, kuna watu wengine wananipigiaga simu wananiambia bwana, mimi mwandishi wa habari sehemu fulani, lakini nitajuaje sasa? Lazima tukufuate sheria fulani ambayo kidogo hata nyinyi katika vituo vyenu vya habari mnavyo na imani mnavyo. Huwezi kumpigia tu mtu simu Labda unless labda ulinipa namba yako nikusave, nitakuamini wewe ni mtu fulani. Lakini muda mwingine napokea simu kwa waandishi wa habari, bwana hivi kweli sio umefanya hivi sio na nini? Wewe nani? Mimi mwandishi wa habari nitajuaje? Yaani tunafahamiana vizuri. Naweza kureceive call yako na nikaleta ushirikiano. Kwa hiyo Tommy Flavour ni msanii wetu mpya ambaye tumemintroduce na kazi zingine zitafuata hivi karibuni. Ujuzi wake muziki wetu utadili vile vile kama mimi ninavyofanya na muziki wangu, utadili na maadili ambayo yatawafurahisha Watanzania. Msanii wa Kings jitahidini kufanya nyimbo Tabu Tour kwa kuja radio kwa vijana wangu wa maisha marefu, tuendelee kushirikiana katika kazi zetu mbalimbali. Yes. Unakuja mbele kidogo usije ukatokea kama jamaa shabiki wa Diamond. Katokea huku. Ukisogea mbele, simama hapo tuzungumze. Haina shida, zungumza na kusikia.
Naitwa Ray Twiz, natokea Double N TV.
Dabo.
Kwanza Double N TV. Nataka kuuliza, kuna zaidi ya mwezi mmoja mpaka sasa hivi kwenye page yako ya Instagram nimeona imetoka ile Rocks 4000.
Tusikizane kidogo. Niko before ilikuwa hivyo, si ndio? Afu nikatoka. Ni mabadiliko ya kazi ambayo yamejitokeza kutokana na majukumu ya sasa hivi. Nilitoa pale kwa sababu hai make sense, hakunaga CEO wawili, lakini inaweza ikawa 7, naweza nikamwacha 7 awe CEO, sawa? Mimi nitakuwa kama msanii wa Rockstar na Kings Music na CEO wa Kings Music, sawa? Hawa ndio wasanii wa Kings Music, mimi nitabaki kama kuwa Rockstar, msanii wa Rockstar wa Rockstar, msanii wa Rockstar. Tumeelewana? Lakini CEO hakuna kwenye nani, kwenye kampuni ambao kuna na CEO wawili. Yani ni kama nilikuwa shule partner sasa hivi wa business ya Mofaya, lakini kuna vitu ambavyo viko nyuma ya pazia, sio vizuri nikivisema sasa hivi, lakini soon enough, yani hivi karibuni, dakika chache tu, yani wanasemaga dakika sifuri tu, dakika sifuri tu utaona kitu gani kilichotuweka sisi kimya kuhusu Mofaya na kuintroduce brand ambayo itakuja kwa manufaa ya Watanzania wote. Umeelewa? Lakini Seven sijagombana naye, sijafanya nini, ni partner mwenzangu kama mimi nilivyokuwa partner wa Mofaya.
Sawa, tungeomba maswali mawili ya mwisho ili ratiba nyingine ziendelee. Kuna swali lingine lolote? Chagua mzee.
Yule pale. Sema nakusikia hapo hapo.
Okay, thanks my brother. Umesema wewe ni legendary na umekaa kwenye mziki zaidi ya miaka 17. Sasa ukiangalia katika hali ya kawaida tayari una Kings Music. Mashabiki wengi sasa hivi wanakuambia mziki umebadilika, sio kwamba kuimba matusi, no, yaani umebadilika.
Nachagua. Afu vile vile zinaongezeka. Tuchukue swala la mwisho.
Swali la mwisho mzee, kuja dada.
Ah, huko sasa hivi kwa sababu tulitoa hapa katikati.
Mzee ana swali hapa. Huyu hapa.
Dada gani? Mwanamke sasa hivi.
Huyu hapa.
Kwa ugomvi kati wa kuonekana kama kuna ugomvi kati ya Team Kiba na Team Mondi, ili Watanzania waamini kwamba we hauna ugomvi na Team Mondi, utawaelewesha vipi au wa kuamini kwamba sasa hivi wewe huna ugomvi? Yaani hapo unaposema hivi umepokea penseli, itamaanisha kwamba ile kauli uliongea hivi mtu penseli ilipotea.
Hatuna ugomvi.
Kwa hiyo walikuibia, kuna kitu, kuna pale inaonyesha kuna kitu ambacho kimejificha na sisi kama mashabiki hatukielewi.
Ndio maana nilisema nimeshajibu.
Mimi naitwa Rashid Abdalla kutoka Dar es Salaam. Katika hizi programu zako unazofanya,
Yeah.
Yeah?
je, hizi programu unazofanya hizo wahusika na Wazanzibari?
Nishakuelewa.
Yes. Nice. Hassan, unaitwa Hassan?
Naitwa Rashid.
Bwana Rashid anauliza, first of all, ningependa kufungua milango ya makampuni mbalimbali ambayo yataweza kuparticipate katika hii watu wataweza watu ambao na sijui niweke vipi, lakini Zanzibar tulikuwa tumeiweka katika, kwa sababu tunafanya times 2. Tunaanza mwaka huu na ngwe ambayo itakayofuata Zanzibar tutafika. Na Zanzibar ni sehemu yangu ambayo of course ya utalii na naendaga sana. Kwa hiyo lazima tufike Zanzibar, lakini tunafanya times 2. Tunaanza na bara alafu tunafuata Zanzibar. Hilo mambo yote yako wazi kwa sababu ni mambo ambayo yanahusiana na jamii.
Samani kidogo kwa sababu tuko live TV na muda umeenda sana. Tungeomba radhi, maswali haya yanatosha. Sasa of course yes. Maswali yameshaulizwa.
Enough, wacha tufunge kwanza.
Yes, alafu tutaulizana kama kuna maswali mengine na nini ili tupate kwenda na muda.
Wacha tufunge.
Unaweza kwenda. Ni Bongo ya East Africa Radio ambayo inaruka Jumatatu mpaka Ijumaa saa 7 mpaka saa 10 alasiri.